Mvutano kati ya Marekani na China kuhusu Taiwan bado unazidi kuongezeka. China yapeleka majeshi yake katika maeneo mawili ya mlango bahari. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani. Mvutano kati ya Marekani na China unazidi kuongezeka juu ya kisiwa cha Taiwan. Mvutano huu ni kutokana na kile ambacho China inaeleza kwamba ni mvutano unaosababishwa na Marekani, hasa wanapounga mkono upande wa Taiwan. China inaitazama Taiwan kama sehemu ya eneo lake na kusema maingiliano ya nchi yoyote na Taipei ni kuingilia mambo ya ndani ya China. China imepinga kithabiti mawasiliano ya Marekani na Taiwan kufuatia mkutano kati ya Kevin McCarthy pamoja na Tsai ambao ulifanyika huko nchini Marekani. Na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen walizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa pande mbili kwenye maktaba ya Rais Ronald Reagan huko Simi Valley, California. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amesema Alhamisi kwamba Beijing inapinga vikali na kulani mawasiliano ya viongozi hao, kwa maana kati ya viongozi wa Marekani pamoja na Taiwan. Msemaji huyu alitoa wito kwa Washington kuacha kuboresha uhusiano na Taiwan, huku akisisitiza utayari wa China kuchukua hatua kali na thabiti kutetea uhuru wa nchi hiyo. Siku ya Jumatano, Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen alikutana na spika wa bunge la Marekani Bwana Kevin McCarthy na wabunge wengine huko Los Angeles, California, wakati wa safari yake ya kwenda nchini humo. Marekani ikishirikiana na Taiwan kuungana katika shughuli za kisiasa za wanaojitenga wa Taiwan nchini Marekani, kufanya mawasiliano rasmi na Taiwan na kuboresha uhusiano mkubwa na Taiwan na kuweka kama usafiri. Huu ni ukiukwaji mkubwa wa kanuni ya China moja na masharti ya matamshi matatu ya pamoja ya China na Marekani. Hata hivyo, unakiuka kwa kiasi kikubwa mamlaka na ukamili wa ardhi ya China na kutuma ishara mbaya sana kwa vikosi vya kujitenga vya uhuru wa Taiwan. China inapinga vikali na inalani vikali, msemaji huyo alisema katika taarifa kwenye tovuti. Aidha, msemaji huyo alibainisha kuwa swali la Taiwan ndio kiini cha maslahi ya China na mstari wa kwanza mwekundu ambao Washington haipaswi kuvuka, na kuongeza kuwa kutafuta uhuru wa Taiwan hakutakuwa na mahali popote na kwamba Beijing itachukua hatua madhubuti na madhubuti za kutetea uhuru wao na uadilifu katika eneo. Katika wiki iliyopita, jeshi la Marekani lilitoa taarifa yake kwamba huenda kukawa na mzozo wa muda mfupi baina ya China pamoja na Marekani kutokana na kisiwa hicho cha Taiwan. Na hii ni kutokana na ukweli kwamba kisiwa hicho ni miongoni mwa visiwa ambavyo Marekani inakitumia katika kuuza silaha zake mbalimbali. Msimamo wa China kuhusu Taiwan bado unasimama juu ya China moja, na bado China inatambua kwamba nchi ya Uchina ilikuwa ni nchi moja, na hivyo baadhi ya mataifa yanataka tu kutokana na maslahi yao waweze kukitawala kisiwa hicho cha Taiwan, jambo ambalo haliwezekani. Jeshi la Wamarekani, hasa wale watu wa mipango, wanaamini vita vinaweza vikatokea baadaye na Uchina kutokana na kisiwa hicho cha Taiwan. Na hii ni kutokana na kuongezeka kwa mzozo ambao kuhitimishwa kwake haraka inaweza ikawa ni vigumu, na vita hivyo huenda vikazingatia ubadilishanaji mkubwa wa makombora katika mlango bahari wa Taiwan na wa maili 100. Kaimu katibu wa zamani wa jeshi Bwana John Whitley aliambia mkutano wa Washington. Amesema vita vijavyo huenda vikawa vya kasi sana na ubadilishanaji wa makombora kwenye mlango bahari wa Taiwan, alisema Bwana Whitley akiuambia mkutano wa Baraza la Atlantic kuhusu mafunzo ya kijeshi yatakayojifunza kutoka mwaka wa kwanza wa mzozo wa Ukraine, ambapo alisema Jumatatu ya wiki hii. Mzozo huu wa Taiwan pamoja na Uchina ambao unaingiliwa kwa karibu sana na nchi ya Marekani unaweza kusababisha mzozo ukawa mkubwa na ukasababisha vita vikubwa vya dunia kama baadhi ya wachambuzi wa habari wanavyoeleza. Aidha, wanasema kwamba wakati huu ni wakati ambapo Marekani inapaswa kumaliza kwanza mzozo wa Urusi na Ukraine, lakini pia hapo baadaye sasa watazame namna nyingine ya kumaliza mzozo wa Taiwan pamoja na Uchina. Kadhalika, China imezindua doria za kijeshi katika maeneo mawili ya mlango bahari wa Taiwan kabla ya mkutano kati ya spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen huko Los Angeles wakati wa safari yake ya kwenda Marekani. Utawala wa usalama wa bahari wa China katika jimbo la Fujian alisema. Operesheni maalum ya pamoja ya doria na ukaguzi imeanza katika maeneo ya kati na kaskazini mwa Taiwan, utawala umesema kwenye mtandao wa kijamii wa China WeChat, ambapo umeeleza zaidi kwamba utawala pia uliambatanisha picha kwenye ujumbe unaonyesha maeneo ya doria ambayo yapo karibu kabisa na Taiwan. Kufuatia habari hiyo, Beijing ilipinga vikali mkutano huo kwa vile unakinzana na kanuni ya China moja na kudhoofisha mamlaka ya nchi hiyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning alisema siku ya Jumanne mnamo Machi 29, ujumbe wa Taiwan ukiongozwa na Tsai uliondoka kwa safari ya siku 10 katika majimbo mawili ya Amerika ya Kati. Mnamo Aprili mosi, wajumbe walifika Guatemala na kituo cha usafiri huko New York na walitembelea Belize Aprili 3. Na siku ya Jumatano, kiongozi wa Taiwan pia alisimama huko Los Angeles akirudi nyumbani, na vyombo vya habari vya Marekani viliripoti kwamba Tsai alifanya mkutano na McCarthy, jambo ambalo Uchina inapinga vikali juu ya mkutano huo. China inaeleza kwamba wakati huu utakuwa ni wakati wa moto, utakuwa ni wakati ambao itaonyesha makali yake na itaonyesha kwamba China ina uwezo wa jeshi kiasi gani. China imeonya na inaendelea kuonya juu ya urafiki unaokuwa kati ya Marekani na Taiwan. China inaamini kwamba eneo la Taiwan ni eneo lake na hakuna anayepaswa kujiingiza katika mzozo huo. Aidha, makubaliano ya awali kati ya Rais Xi Jinping wa China pamoja na Rais wa Marekani Bwana Joe Biden ni juu ya kukubaliana juu ya China moja na hivyo kutoingiliana katika masuala mbalimbali hasa masuala ya ndani, lakini bado Marekani imekuwa ikipinga kile ambacho walikubaliana juu ya China moja. Mtazamaji wa The Hill TV, hayo ndio tulikuwa nayo wakati huu. Kubwa ni mzozo unaozidi kukua na kufukuta baina ya Marekani pamoja na China, na inatajwa kwamba pengine mzozo huu unaweza ukaja kuwa mapigano kati ya mataifa hayo makubwa duniani, lakini baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine ni kile ambacho wengi wanaona ni mwendelezo wa vita baridi. Lakini pia wakati huu ni wakati ambapo marais wa nchi kubwa wanajipanga kila mtu kuonyesha kwamba ana ukubwa wa majeshi kiasi gani, lakini wengine wakienda mbali zaidi kusema kwamba pengine ni wakati wa mataifa makubwa kutaka kila mmoja kuonyesha kwamba anamiliki silaha za aina gani. Ni kusihi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi. Naitwa Dam Hussein.